Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala ashrafil mursalin sayyid al-awwalin wal akhirin Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم وارض عن أصحاب نبيك أجمعين والتابعين وتابعيهم ونحن معهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين. اللهم انصر المسلمين في كل مكان، انصر المسلمين خصوصا في بوروندي يا رب العالمين. اللهم أخرجهم من ضيق، اللهم وانصرهم على الكافرين يا رب العالمين. اللهم أعد الأمن والسلامة في بلادنا بوروندي وسهل على المسلمين وهون عليهم يا رب العالمين، إنك أنت قريب مجيب الدعوات. اللهم وانصر المسلمين في بوما، وانصر المسلمين في كل مكان يا رب العالمين، إنك أنت ولينا، أنت نعم المولى نعم النصير، غفرانك ربنا وإليك المصير. صلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم، اللهم آمين. إن شاء الله. Na baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kabla ya kuanza muomba kila mwenye ananisikia insha Allah usiweze kusahau Waislamu nchini Burundi, sababu wako katika hali ngumu, kwamba Mwenyezi Mungu aweze kuwarahisishia insha Allah, huenda dua yako ikapokelewa. Natuma Mwenyezi Mungu awanusuru Waislamu nyumbani insha Allah, waweze kufunga Ramadhani katika njia iliyokuwa nzuri, na ikiwa ni matatizo ambayo yako na kheri ndani yake, basi tunaomba Mwenyezi Mungu ajalie kheri, na ikiwa kuna matatizo ndani yake, basi Mwenyezi Mungu aepushe hiyo shari, aitenge hiyo shari mbali na Waislamu insha Allah. Allahumma amin. Inshallah kwa siku ya leo tunaingia kwenye darsa mpya ambayo tunaliita aridda. Aridda. Ridda maana yake, yani kwa Kiswahili tunasema ni kuritadi. Bwana ule bwana karitadi. Kuritadi ndio aridda, kuritadi. Lakini katika kwa sababu ni lugha ni neno la lugha ya Kiarabu, kwa Kiarabu maana yake nini? Taarifu ridda. Ridda lughatan maanahu ar-rujuu. Ridda maana yake kurudi, kurudi au kurejea. Hapo ni kilugha. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa maana hiyo anasema wala tartaddu ala adbarikum, au msirejee nyuma, msirejee nyuma. Na sasa shar'a, taarifu ridda shar'a kisheria au kisheria Kiislamu, ridda maana yake nini? Ridda maanahu al-kufru ba'da al-islam, ni ukafiri baada ya Uislamu au upingaji baada ya Uislamu au kutoka ndani ya dini ya Uislamu. Hiyo ndiyo maana ya ridda shar'a. Ridda shar'a maana yake kurejea kutoka kunako Uislamu au kukufuru au kupinga imani ya Kiislamu baada ya kuwa uko Muislamu ukapinga, yani hiyo ndiyo ridda. Ama mwenye kupinga haiko ndani ya Uislamu, huyo ni kafir, mpingaji. Ama mwenye kukanusha nini ni kafir pia, ndio aljahil, bado ni kafir. Lakini hapa tunamkusudia mtu kuwa Muislamu alafu sasa kutoka ndani ya Uislamu, ile wanaita ridda. Sasa yeye amekuwa yani mwenye kufanya hichi kitendo kutoka ndani ya Uislamu kwenda katika dini yoyote ile, wanamuita murtad. Murtad manake mwenye kurejea kutoka kwenye Uislamu. Hiyo ndio maana ya kisheria. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema waman yartad minkum an dinihi fayamut wa huwa kafir faulaika habitat a'maluhum fi dunya wal akhirah wa ulaika ashabun nar hum fiha khalidun. Na mtu ambaye atakayertadi kutoka kwenye dini yake, yani dini ya Kiislamu, fayamutu wa huwa kafir, na akafa hali ya kuwa ni kafiri. Maana yake moja kwa moja akiritadi kutoka kwa Uislamu, maana yake imekuwa kafiri. Na ndio hukumu kwanza hiyo. Yani fayamutu huwa kafir faulaika habitat a'maluhum fi dunya wal akhirah, basi hao vitendo vyao vyote vimeporomoka. Vile vyote alivitenda baada ya kuwa Muislamu, vitendo vinaporomoka, inakuwa hakuna. Fayamutu huwa kafir faulaika habitat a'maluhum fi dunya wal akhirah, duniani na akhira. Wa ulaika ashabun nar, na atakuwa miongoni mwa watu wa motoni. Hum fiha khalidun, yani ataishi motoni humo, ndani ya moto humo milele. Maana yake hatoki. Sawa. Maana yake mtu akishakuwa Muislamu kisha akatoka, ile ya kutoka, baada ya kutoka vitendo vyote, zaka, sala, saumu, kila kitu alifanya, vyote vinafutiliwa mbali na kuwa hakuna, vinaporomoka na vinakuwa duniani na akhera. Yani akhera au na duniani tena hakuna. Ha? Na Mwenyezi Mungu anasema wa ulaika ashabun nar, hukumu yake yani hukumu yani makazi yake kwanza hukumu yake ni kafiri, na tena hukumu yake akhera, wa ulaika ashabun nar hum fiha khalidun, natakaa humo milele. Na kabla ya kuendelea, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi anasema kwamba man badala dinahu faqtuluhu, mwenye atabadilisha dini yake, maana yake kutoka katika Uislamu kwenda kwa mila yoyote ile, faqtuluhu, muwe. Kama mtu anatoka Uislamu anakwenda kuwa Mkristo min ahli kitabu, hapana, anasema ahli kitabu, huyo ni murtad, ana yani ni mtu wa hukumu yake ni kuuawa. Inshallah. Sasa ridda hii kurejea kutoka katika Uislamu au kutoka ndani ya dini ya Uislamu baada ya kuwa Muislamu, ridda aqsam fihi, inakuwa na makundi. Aqsamu ridda, haya makundi ya kuritadi. Naposema kuritadi maana kutoka katika Uislamu kuelekea kwenda katika mila yote ile, Myahudi, Mkristo, pagani, mkolokocho, whatever utakuwa wewe, vyovyote utakavyokuwa, au huna dini yoyote ile, maana ni murtad. Sasa inakuwa ina makundi. Sasa kundi la kwanza, na haya makundi ndugu yangu Muislamu, inapaswa uyajue, na ukiyajua ujiepushe nayo. Sasa sometime unaweza kuwa umetoka ndani ya Uislamu bila kujua, kama vile Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi sahihi anasema kwamba inawezekana ukasema neno hilo, neno ukaliona kama la halikipuza, haina uzito kwako, neno tu la kawaida tu, neno dogo tu, basi hilo likakuweza wewe ukaweka ukaingiza motoni, ukaingiza wapi? Motoni. 40 yani 70 kharifa, yani ya miaka 70. Sasa inabidi unajitenga na vitu vyote ambavyo vinaweza kusababisha ukawa murtad. Kundi la kwanza, ariddatu bilqawli. Ariddatu bilqawli, yani unaweza ukatoka ndani ya Uislamu kwa kauli tu, kauli tu umetoka ndani ya Uislamu. Mithlu, mfano subullah ta'ala au rasulahu sallallahu alayhi wasallam, mfano kumtukana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kumkashifu Mwenyezi Mungu Subhanahu au mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hii inakutoka katika Uislamu. Yani ndio pale mtu asitajie mfano, sometime kuna watu unaambia bana wewe bana Mungu anasema kwamba wewe Mungu bana, Mungu asema nini, wewe Mungu gani bana? Ukishasema hivyo ujue kauli inakufanya una retard hiyo. Umeona? Sio kwamba useme yaani ukikashifu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ukikashifu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, basi ujue hiyo inakufanya una retard. Au malaikata, ukatukana nini malaika au ahad min rusuli, au kuna mitume. Kwa malaika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema man kana aduwwan li Jibrila wa Mikala, man kana aduwwan lillahi wa malaikatihi wa man kana aduwwan lillahi wa malaikatihi wa rusulihi wa Jibril wa Mikala fa inna Allaha aduwwun lilkafirina. Yani mtu kuona maneno hayo unakuwa na adui kama ya Kiyahudi kutokana na malaika, basi wewe unakuwa umekuwa murtadi. Au ahad min rusuli, au miungu mmoja katika mitume tu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika sura Al-Maida, anasema innal ladhina kafaru, hakika wale ambao waliokufuru, yuriduna an yufarriqu baina Allahi wa rusulihi, wanataka kutofautisha au wanataka kuachanisha kati ya Mwenyezi Mungu na mitume wake. Yuriduna an yufarriqu baina Allahi wa rasulihi wa rusulihi wa yaquluna nu'minu bi ba'dhi, wanasema tunakubali baadhi ya mitume, wanakfuru bi ba'dhi, na tunapinga baadhi. Mwenyezi Mungu hukumu yao anasema ulaika humul kafiruna haqqan, hakika hao ndio makafiri wa hakika, hao ni makafiri wa hakika. Umeona bana? Sasa yani hao miongoni mmoja katika mitume, au mtu unakuta anamtukana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kisha na unakuta huyu ni Mkristo unamtukana Nabii Isa, au ni Myahudi unatukana Mtume Musa alaihi salam, au yani ukitukana ujue kwamba hapo ni neno la ridda, ni neno la kuritadi. Au id'aa ilmu al-ghaibi, au mtu kudai kwamba anajua ilmu ya ghaibu, anajua mambo ya ghaibu. Na sana sana hii unakuta katika watu wana baadhi ya vikundi vya sekta za Waislamu, kuna wengine wakwambia bwana, huyu ni wali wa Mungu bwana, anajua mambo sijui ya mambo gani ya hivi ya kufichikana, mambo ya ghaibu. Hiyo ni hiyo anaidai kwamba anajua hivyo, basi hiyo ameingia katika ridda. Au id'a an-nubuwa, au kudai utume, au tasdiq man yadaiha, au kumkubali yule ambayo anadai hayo, anadai kwamba anajua mambo ya ghaibu, anadai sijui kwamba mambo mengi sana, na wewe ukamkubali, basi na wewe inakuwa ndiyo hiyo hiyo. Au daa ghairu llahi, au al-istighatha bi ghairi llahi, au kuomba, au dua ghairi llah, au kumuomba kinyume na Mwenyezi Mungu, au al-istighatha bi ghairi llahi, au kuomba kinyume, ukamuomba kuomba msaada kinyume na Mwenyezi Mungu, fima la yaqdir, kwa yale ambayo hayawezi, alayhi illa Allah, isipokuwa Mwenyezi Mungu, au isti'adha bihi fi dhalika, au kujikinga, umeona, kujikinga kwa mtu huyo au kitu hiyo kinyume na nani? Na Mwenyezi Mungu. Maana hii aina yote ni aina ambayo inakutoa ndani ya ukafiri, ndani ya Uislamu, inakuweka ndani ya ukafiri, na ukiwa ukafiri maana yake na hukumu inakuwa ni murtad. Sasa wewe, hii ni kauli ambayo unapaswa kujitenga mbali. Unaona bana? Namba moja, usifanye maskhara, usifanye istihza kwa Mwenyezi Mungu au kwa mtume wake au malaika zake au mtume yoyote miongoni mwa mitume zake, au kuomba, yani kudai kwamba unajua mambo ya ghaibu, au kumsadiki mtu anadai anajua mambo ya ghaibu, au mwenye kudai utume, au kumsadiki mtu anadai utume, au kuomba kinyume na Mwenyezi Mungu, au kuomba msaada kinyume na Mwenyezi Mungu kwa mambo yasiyoyaweza isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, au kujikinga, au kuomba kinga au hifadhi kinyume na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa yale mwanadamu ambayo hayawezi. Hiyo ni aina ya kwanza, ariddatu bilqawl. Na aina ya pili, ariddatu bilfi'l, yani kuritadi kwa kitendo. Mwanzo kwa kuritadi kwa kauli, sasa hivi ni kuritadi kwa kitendo. Kasujudu lisanam, kusujudia sanamu, washajar au mti, walhajar au jiwe, walqubur au makaburi, wadhibhu laha au kutoa sadaka za kuteketeza vitu vyovyote vile kinyume na nani? Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na jambo lingine, au ilqa almushaf fi almawatin alqadra, au kuchukua Qur'ani, yani kwa yani kama vile kuitupa ndani ya jalala, au amali sihr, au vitendo vya kiuchawi, wataallumihi wa taalimihi, na kusoma uchawi au kufundisha, walhukmu bighairi ma anzala Allah mu'taqidan hilla au mu'taqidan hille, au kuhukumu kinyume na hukumu ya Mwenyezi Mungu, na unasema kwamba hiyo hukumu unaipasisha kwamba ni halali. Basi hivyo vitendo kivifanya, ndugu yangu Muislamu, unakuwa umeritadi kutoka katika Uislamu. Virudie tena, kusujudia sanamu au mti au jiwe au makaburi, na kutoa sadaka za kuteketeza kwa vitu vyovyote vile kinyume na Mwenyezi Mungu, na au kutupa musahafu ndani ya jalala, au uchawi, kusoma na kusomesha, na kuhukumu kinyume na hukumu ya Mwenyezi Mungu aliyopatisha, na ukiwa na itikadi kwamba hiyo hukumu ni ya uhakika. Namba tatu, ariddatu bil-i'tiqad, rida au kuritadi au kiimani au kiitikadi, na ndio inatoka neno aqida au kiitikadi. Maana kal-i'tikadi asharik lillah, ukiwa na itikadi kwa yani kuwa itikadi ya mshirika kwamba Mwenyezi Mungu anamshirika, na ukawa na itikadi hiyo, basi hiyo umetoka nje ndani ya Uislamu. Au anna zina wal khamr wal riba halal, au katika yale Mwenyezi Mungu ameharamisha wewe ukawa na itikadi kuyafanya kuwa ni halali, mfano kama vile zina, pombe, riba, ukawa ukasema hiyo ni nini, ni halali, hali ya kuwa unajua, basi hiyo unakuwa umeritadi. Au anna al-khubza haram, kama vile vitu Mwenyezi Mungu kahalalisha wewe ukaviharamisha. Au anna salata ghairu wajiba, au sala sio wajibu, sio lazima, au jawaz, au kujuzu, au jawaz al-hukm bighairi ma anzala Allah, au kujuzisha au kupasisha kwamba hukumu kinyume na yale Mwenyezi Mungu ameteremsha wewe ukapasisha. Wanahu dhalika, na mambo namnayo, mimma ajma ala hurmatihi, wamekusanya katika yani kuwa ni yani haramu, wewe ukafanya halali, au ya halali ukayafanya kuwa ni haramu. Hiyo ndiyo aina ya tatu. Aina ya nne, ariddatu bishak, kuritadi kwa shaka au kushakia. Man shakka fi tahrimi shirk, au kama mwenye shakia kwamba shirki sio haramu, au tahrimi zina, akashakia kwenye uharamu wa zina, au alkhamr, au kushakia uharamu wa pombe, au fi hilli ma huwa au fi hilli ma huwa majma ala hillihi kalkhubz والماء au shak fi risalati nabii sallallahu alaihi wasallam. Au vitu ni halali, wewe ukaenda kushakia kuwa unavifanya nini ni haramu, kuwa na shaka venye Mungu amehalalisha, ukawa na shaka venye Mungu ameharamisha uharamu wake na uhalali wake, au risalata ghairu min al-anbiya, au kumshakia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, au risalata ghairihi min al-anbiya, au utume wa mtume yote yule miongoni mwa mitume, au fi sadaqati au fi sidqihi, au ukweli wa utume wao, au fi dini al-Islam, au kushakia dini ya Islam, au fi salahiyatihi lihadha zaman, au kushakia kwamba Uislamu kweli uko update ba. Na hivi vyote ni vyepesi sana kwa Uislamu tunavifanya, na hususan hii ya mwisho, na kuna nafasi napenda kugusia kwa sababu Waislamu wengi tumekwama katika vitu Mwenyezi Mungu kaifanya halali, unakuta Muislamu anavifanya haramu. Mfano kidogo, unakuta Muislamu kama mimi bwana, mimi ni vegetarian bwana, mimi ni vegetarian mimi. Ukimletea nyama kama ondoa huko bwana, mimi ni vegetarian bwana.
Ujue kwamba unaharamisha mambo yamehalalisha. Wewe mganga anakuambia kwamba eti nyama hii sio nzuri, na Mwenyezi Mungu anakuambia uhilla lakum tayyibat, anakuambia ni nzuri, na mganga anakuambia sio nzuri. Sasa unamfuata mganga kisha unakufuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inafika au unakuwa Buda, wanawaingiza Waislamu katika dini ya Kibuda na Kihindu hali ya kuwa hawajui. Na unamkuta na itikadi namna. Ukiwa na itikadi ndugu yangu Muislamu kwamba nyama ni mbaya, basi ujue uko na itikadi ya batili, na itikadi hiyo ni mbaya, inakupelekea kuritadi kwa sababu umeharamisha yenye Mungu kahalalisha. Hiyo ni mfano mdogo wanatoa. Au unakuta wengine wanakuambia kwa hizi sheria bwana zilikuwa zinapaswa kurudia hivyo bwana, hizi sheria kwa wakati tu bwana, wakati wa kisasa hizi sheria hizi bwana ilikuwa zipaswe kurudia hivyo. Unasema hivyo hakuwa Mwenyezi Mungu apasisha hiyo sheria na Mtume kapasisha hiyo sheria, basi ujue wewe unakuwa unafanya yani riddatu shirk, ni unahitaji yani riddatu shak bishak, unakuwa unafanya ridda ya ushaki. Narudi hapo kuritadi, tumeona kuna aina nne. Ya kwanza riddatu bil qawl, kuritadi kwa kauli. Kauli. Nijitahadhari sana ndugu yangu Muislamu, kuchezea sherehe Mwenyezi Mungu, kuchezea sherehe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuchezea sherehe kitabu cha Mwenyezi Mungu au malaika au mitume au wewe mtu kudai kwamba anajua mambo ya kighaibu, au kumsadiki mtu mwenye anadai hivyo, au kudai utume, au kumsadiki mtu mwenye kudai utume, au kumuomba kinyume na Mwenyezi Mungu, au kuomba msaada kinyume na Mwenyezi Mungu kwa yale mtu yoyote wa kitu hawezi isipokuwa Allah, na kuomba nani ukinga kwa mtu yoyote kwa kitu chochote kile kinyume na Allah. Hiyo ni ya kwanza, ni kauli, yani riddatu shirk. Ya pili riddatu bil fi'li, kuritadi kivitendo kwa sujudu. Na hii tena Waislamu tunapenda kuifanya sana. Unakuta kwa mfano pametokea harusi kanisani, wakati wanasimama kwenye misalaba yao, wanainamisha kichwa, maana Muislamu yeye anasimama gugugugugu, anainamisha kichwa lake pale, anasujudia kwenye msalaba. Haya mambo ndio fasi Muislamu inabidi tujiepushe na kuingia nafasi ambazo hazifahamiki, tujiepushe sana, yani kusujudia sanamu au mti au jiwe, makaburi. Na kuna wengine wanakwenda kwenye makaburi, wanazuru kaburi la mawalii, wanaomba dua huko, wengine wanatoa masadaka. Hivi vyote hivi ni vitendo ambavyo vinakupeleka katika ridda. Unaona bana. Ya tatu riddat bil i'tiqad, itikadi. Ya itikadi vipi? Kwa itikadi kama Mwenyezi Mungu anaweza kuwa na mshirika, kuwa na itikadi kwamba zina ni yani hii, ukawa na itikadi kwamba inaonekana bwana hii zina bwana ni halali bwana, unaona kama kuna uhalali, unaona kwamba zina ni halali au ni pombe ni halali au riba ni halali au nani wizi ni halali, ukaita ni halali, basi hiyo ni miongoni mwa riddatul i'tiqad. Au al-khubz haram, au vitu Mwenyezi Mungu halalisha ukaifanya haramu, ambayo tunavisema leo, unasema miti na nyama unazifanya ni haramu. Umeona? Hata na wengine tunafika katika uharamu mwingi sana, tunakwenda kuhalalisha vitu vingi sana. Na wengine unaweza kukuta wanakuambia mfano wanaharamisha vitu vingi sana, na nyama wataharamisha. Yaani Mwenyezi Mungu amehalalisha, wenyewe wanaharamisha bila kuwa na nini? Na elimu. Ndio maana Mwenyezi Mungu anatuambia tusije tukafanya nini? Tusije tusiseme kwa Mwenyezi Mungu mambo tusio yajua. Tusema na kinyume na Mwenyezi Mungu mambo tusio yajua, tunajitenga mbali nayo. Na riddatu shirk na riddatu shak. Riddatu shak ni kuritadi kwa kushakia, kuritadi kwa kushakia, kushakia uharamu, kushakia uharamu wa shirki, kushakia uharamu wa pombe, kushakia uharamu wa zina, kushakia yani vitu vyote Mwenyezi Mungu haramisha, wewe unavishakia, unaona unashaka na hiyo hukumu, umeona bana? Au kuwa na shaka ya uhalali wa vitu Mwenyezi Mungu halalisha, wewe unakuwa na nini? Na shaka navyo. Hiyo ni nini?
Ni aina ya nne ya ridda. Sasa hii ridda, ahkamu ridda hizi, yani hukumu za ridda. Sasa ridda inakuwa na ahkamu. Ya kwanza, alhukmu birridda yarji'u fihi ila arrasikhina fil ilm. Kumhukumu mtu kuritadi, kwanza ufahamu kwanza hii siyo mtu yoyote yule, inakwenda kwa wale watu wenye elimu, wale watu wenye elimu. Na vile hata kukufurisha, hii kukufurisha ni haki ya Mwenyezi Mungu, sio ya mtu. Ndio ule kafiri bwana, usiseme hivyo ndugu yangu, usiseme hivyo. Kukufurisha hiyo ni haki ya Mwenyezi Mungu na mtume wake, na ridda ni haki ya Mwenyezi Mungu na mtume. Usimritadishe mtu ambaye hukumu za ridda hazikusanyika iko, na hivyo mwenye kufanya hivyo ni mtu mwenye elimu. Wa tanfidh hadd ridda mawkulun ila waliyi al-amri, na kutoa hukumu ya ridda kama Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam badala dinahu faqtuluhu, hii inafanywa kwa mtu aliyewakilishwa. Maana yake hapo serikali inapaswa kuwa ya Kiislamu, na kuna mtu ambaye katika yani katika hiyo nyanja ya kuweza kuhukumu watu au kuweza kubeba nani adhabu ya mtu mwenye kuritadi. Mbili, almurtad istatabu min qabl alhakim, yani mwenye kuritadi huwa anaambiwa min qibali alhakim, kwa yule mwenye kuhukumu, anaambia bwana wewe umeritadi, kujua na nini, kupa mawaidha na nini. Fa in taba rajaa ila alislam, akitubia basi anarudi katika Islam. Qubila minhu dhalika, inakubaliwa kutoka kwake, waturik, na anaachwa. In aba, ama kikataa, ayatuba, kutubia, wajaba ala waliyi al-amri qatlihi, liqawlihi sallallahu alayhi wasallam man badala dinahu faqtuluhu. Akikataa sasa ule waliyi al-amri, sio kila mtu yote ndugu yangu Muislamu, yaani ule waliyi al-amri ambaye amesimamia jambo hilo, basi ndiyo inawajibika aweze kupitisha hukumu yake ya kuuawa, kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alisema atakayebadili dini yake basi auawe. Tatu, yumna min at-tasarruf fi malihi muddat istitabihi, yani anazuiliwa kutumia mali yake wakati ule muda anakuwa bado iko katika ile transaction, kuzungumza naye, kumfahamisha. Fa in aslama fahuwa la, akirejea basi ile mali ni yake, wa illa sara fai'an li baiti almal, akikataa basi ile mali inachukuliwa inarudishiwa kwenye baiti almal min hina qatlihi, wakati wa akishauawa au mautihi ala ridda, kwa kutokana na kuritadi kwake. Namba nne, yufariqu bainahu wa baina zawjatihi, akiritadi hapo hapo mke wake sio halali kwake Muislamu, huyo anachukuliwa anatoka kwake moja kwa moja. Baina zawjatihi almuslima, ambaye ni Muislamu, fa innaha la tahillu lah, hakika yeye huyo mwanamke siyo halali kwake tena. Watano, yanqati'u tawaruth bainahu wa baina aqaribihi fala yarithuhum wala yarithuna, kisha inakatika, inakuwa ni sababu watu wa familia yake hawawezi wakamrithi, ile mali hawezi wakamrithi, kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alishasema Muislamu hamrithi kafiri, wala kafiri hamrithi nani? Muislamu, au hamrithi, yani Muislamu hamrithi mtu mwenye iko na mila mbili. Ni hadithi hiyo. Sasa kwa hiyo manake watu ndugu zake, dada zake, kaka zake hawaruhusiwi kumrithi murtad. Idha mata au kutila ala riddatihi, anapokufa na iko katika ridda yake au kuritadi kwake, fa innahu la yughsalu, haoshwi, wala yusalla alayhi, wala hawamsalii, wala yudfanu fi maqabir almuslimin, wala hazikwi kwenye kaburi za Waislamu.
Inma yudfanu fi maqabir al-kuffar, anazikwa kwenye makaburi ya makafiri, au yuwari fi turab, au anazikwa popote pale, fi ayi makani ghairu maqabir almuslimin, kinyume na makaburi ya Waislamu. Ndugu zangu Waislamu, unaona kama ridda sio jambo la kuchukuliwa yani na kutupwa hivyo hivyo kiholela, bali ni jambo ambalo Muislamu unapaswa kulijua na ulichukulie maanani, uwe serious, yani na kujua kuritadi kwa kauli au kuritadi kwa vitendo au kuritadi kwa kiitikadi au kuritadi kwa shaka. Unajichunga ndugu yangu Muislamu, imani yako unaichunga zaidi unaweza kuchunga yai, zaidi ya kuchunga nafsi yako, kwa sababu nafsi yako haina thamani mbele ya Mwenyezi Mungu ikiwa haina imani. Lakini nafsi ikiwa na imani, basi hiyo nafsi ina thamani kwa ndugu yangu. Kwa hiyo kwa kumalizia hapo, nikimwomba Mwenyezi Mungu atuwezeshe mimi na wewe tuweze kuchunga imani yetu na tufishe hali ya kuwa tuko Waislamu, na Mwenyezi Mungu aweze kutukinga na vitendo vya ridda, ikiwa ni vya kikauli au vya kivitendo au vya kiitikadi au vya shaka. Na tukimwomba Mwenyezi Mungu ambaye huzibadili nafsi kila siku, basi azithibitishe nafsi zetu kunako Uislamu, atufishe alikuwa tuko Waislamu na atufishe alikuwa ameturidhia, na tunaomba Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama tufufue tu hali kuwa Waislamu ambao tumefufuliwa katika ummati Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Amin.
Subhanaka Allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayka. Kwa kuna swali insha Allah ndugu yangu Muislamu unaweza ukauliza. Barakallahu fikum, kwa yale maswali naweza nikajibu.
Naam, barakallahu fik Sheikh. Jazakumullahu khaira.
Kwa
Naam, kwa hiyo ni ndugu Waislamu, na nitaacha laini zote wazi, mwenye swali anaweza kauliza swali, tafadhal mashkura. Bismillah. Mwenye swali lake anaweza kauliza, karibuni.
Insha Allah. Shehe,
Naam Sheikh.
naona hakuna swali si.
Naam, mimi nina swali Sheikh.
Insha Allah tafadhali.
Naam, ikiwa Muislamu amehudhuria katika msiba wasiokuwa Waislamu, kisha wanaomba watu wasimame, eti wasijui wanakuwa wanaikaa dakika moja kimya, ukisimama na wewe utakuwa umeingia katika ridda au utakuwa umefanya makosa vile vile?
Hiyo ni kitendo cha kiibada, na wewe ukasema katika ibada kuadhimisha kitu.
Naam.
Mfano kidogo, unaweza kuwa mfano kanisani, mfano kidogo, panakuwa pako na ndio unakuwa na msalaba mbele, sasa wanasimama na wewe ukasimama kuadhimisha vile malaika wanakuwa ni katika maombi ya kuadhimisha msalaba, na wewe ukasimama na unakuwa umefanya kitendo cha ridda. Lakini kuna baadhi ya vingine wanasema tusimame tuwakumbuke watu walikufa. Umeona hapo inakuwa sio kitendo cha kiibada.
Naam.
Umeona, inakuwa sio kitendo cha kiibada.
Naam.
Lakini inakuja pale wanasema simameni tuombe. Sasa na wewe unasimama unaomba, umeshiriki katika ibada. Umeona hapo unakuwa umefanya kitendo ambacho hakiruhusiwi, kinaweza kuingia katika ridda ya vitendo.
Naam.
Umeona, Allahu a'lam a'lam.
Naam. Ikiwa watawaomba wasimame waombe, lakini kila mmoja aombe kwa dini yake, vipi hapo sasa?
Ikiwa unamwambia ombe mtu kwa sababu sio Waislamu, sio lazima tusimame, unakaa unaomba, lakini sio uombe vya kwao, yani vitu vya kwao na wachana vya vitu vyao.
Wakikuomba umeombee dua na sio Muislamu.
Au Kama ni dua unasema Mwenyezi Mungu warehemu, unaona, unaweza kusema Mwenyezi Mungu warehemu mauti, unakusudia mauti ya Waislamu.
Naam, naam. Naam. Barakallahu fik Sheikh.
Oh yeah. Kwa sababu unaona wanaweza kuambia dua na usema Allahumma arham al-mu'minin, basi umemaliza.
Naam.
Hiyo sio la nini, lakini alhamdulillah inshallah.
Naam.
Lakini sio wa kuweza kulazimisha uende kufanya vitu ambavyo Mwenyezi Mungu amevizuia, mfano kama kuombea makafiri, kuombea dua hiyo Mwenyezi Mungu alishazuia Muislamu sio kuombea dua mkafiri ambaye alikufa.
Naam.
Akiwa bado yuko mzima unamwambia naam, unamwambia Mwenyezi Mungu, unamwambia Mwenyezi Mungu amweze kumpa hidayah, ampe uongozi, uongofu ili aweze kuwa nini Muislamu, kwa sababu ndio kitu ambacho kiko na thamani kwa kinyume na hivyo vitu vyote havina thamani.
Naam. Naam. Naam.
Wallahu a'lam wa
Naam. Jazakumullahu khairan.
a'lam.
Naam. Mwingine mwenye swali anaweza kauliza, mnakaribishwa falyatafaddal.
Va demander alors. Tu n'aimes pas ta mère? Alors, non, c'est pas. Non? Ouais. Beaucoup. Je sais, j'ai vu. J'avais ici. Mais que ça peut descendre jusqu'ici.
Inshallah nadhani katoka kwa
Le bas. Ouais.
ndugu zangu Waislamu wasikilizaji.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Donc, on parle bas. Tu auras alors.
Kwa ndugu zetu Waislamu wasikilizaji,
Jamani, niko na swali.
Mais tu auras les dames.
ikiwa hauna swali weka mute.
Beaucoup pour moi. D'abord, si c'est moi. Moi, je n'aime pas beaucoup. Ouais, Ibra. Moi, je n'ai pas ça.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Non, je
Wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mimi swali langu ni kuwa
Naam.
mfano mtu aliyezaliwa kwenye Uislamu
Naam.
kisha alikuwa kwenye dhiki, sasa tukatokea.
Naam. Nasikia kuna fujo nyingi huko. Kama Shekule. Jamani. Halo. Halo.
Naam Sheikh.
Unamfungulie line yule mwenye swali inshallah.
Naam, nataka niangalie namba yake ni yupi?
Inshallah. Ingelikuwa inawezekana watu wenye tusikia akiwa hana swali unaweka mute kwenye simu yako. Inakuwa ni bora zaidi.
Naam.
Yaani tunawaomba wenye kusikiliza inshallah kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu akulipe inshallah. Kama unanisikia, ikiwa huna swali weka mute kwenye simu yako ili tuweze kusikilizana na wengine. Barakallahu fik. Tunafungua hizo line inshallah.
Naam. Naam.
Halo dada. Halo.
Halo.
Naam. Unaweza ukauliza.
Naam, nasema mfano mtu aliyezaliwa kwenye Uislamu.
Ndio.
Ewa dada msame
Zungumza. Yaani maana tutama imeshindikana huko.
Yaani maneno mazuri tena maneno mazuri.
Sheikh, naona laini zina fujo yani, na sijamuona vizuri ambaye iko anauliza.
Ungemuuliza akwambie tu namba yake tu, alafu ukishajua namba yake ndio uweke mute wengine wote umpe nani.
Naam.
Anaweza kuuliza yaani ni nani kwenye ona ni namba yake.
Hello?
Naam Sheikh. Akujitokeza. Nimeomba aulize ili niweze kuona namba yake ili niweze naweka kwenye mute, lakini sikujaliwa kumuona yani.
Dada, unanisikia? Umefungua line?
Ndiyo.
Hello? Dada, unanisikia mwenye swali?
Nakusikia kaka, namba yangu inaishia 232.
Umesikia?
Inaishiwa na ngapi?
Umesikia namba yako? Inaishia 223.
Namba yangu 232.
Oh, 232.
Hata sioni.
Inaishia na 232.
Ni
Umeiona?
Hapana, sioni.
inaanzia 208.
Hivi nakusikia, umeweza kuuliza swali nakusikia hivi.
Wacha nijaribu kwa message basi.
Nimekisha kusikia swali lako, zungumza hivi, hakuna fujo.
Okay.
Naulize. Dada.
Naam, swali langu ni kuwa
Naam. Naam.
mfano mtu aliyezaliwa kwenye Uislamu
Ndio.
kisha akartadi kwa sababu ya shida, labda kuna mtu alijitokezea kumwambia ukirtadi nitakusaidia na nitakufanyia kile unachokihitaji, na yule mtu kwa sababu ya zile dhiki alizonazo akabidi artadi.
Ndio. Ndio.
Na wakati alikuwa anaendelea na hizo ibada za kikafiri, sasa akaona yule mtu aliyemwahidi hakumsaidia chochote na kile alichomwahidi hakumpa, akarudi kwenye Uislamu.
Ndio.
Je, mtu kama huyo anakubalia toba yake au ni vipi?
Ndio. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alisema, kul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a. Mwenyezi Mungu anasema, enyi waja wangu mliokithirisha madhambi juu ya nafsi zenu, msikate tamaa kutokana na huruma au rehma za Mwenyezi Mungu, kwa sababu Mwenyezi Mungu anasamehe madhambi yoyote akiwa ametubia na Mwenyezi Mungu alhamdulillah amempa uhai na akaona kosa akatubia, basi Mwenyezi Mungu anaikubali tauba, kwa sababu Mwenyezi Mungu unaporejea tu basi Mwenyezi Mungu hukupokea na mikono miwili. Unasikia dada yangu? Tauba inakubaliwa,
Nakusikia. Naam, shukran Sheikh.
tauba inakubaliwa. Afa.
Naam.
Nimesikia hivi sasa kia kwa na swali cha Ndombolo au cha Sheikh Baba Adam.
Na kuna mwingine ana swali, mzee ana swali.
Naam.
Tafadhali.
Naam.
Karibu mzee. Nakusikia.
Naam, salamu alaykum.
Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Salamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hujambo shekhe?
Jambo Sheikh wangu wazima?
Salama tu watoto.
Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu akuzidishieni khairi. Tafadhali.
Ramadhani karimu shekhe.
Allahu akram. Naomba Mwenyezi Mungu atukirimu sote inshallah kwa kila funga zetu.
Shukran habibi. Swali langu shekhe, nataka kuuliza.
Naam.
Kuna mtu Alikuwa Muislamu.
Ndio.
Sasa baada ya mumewe kufariki
Naam.
akarudi katika dini yake ya Kikristo.
Ndio.
Sasa ameacha mali.
Naam.
Ile mali sasa hivi naye ana watoto wake ni Waislamu. Maana kadhaa kwenye Uislamu wale watoto.
Ndio. Naam.
Ile mali anaendesha mama yao.
Ndio.
Na mama yao yuko katika dini ya Kikristo. Je, ile mali wakati atapokufa mama yao, ile mali je, wanaweza kulisi watoto?
Baba alikuwa Muislamu.
Mama yao alikuwa Muislamu, akarudi Ukristo. Alikuwa Mkristo kwanza. Kwanza alikuwa
Maana alitoka katika Uislamu kena Ukristo, yeye kuolewa huyu aliyemuoa.
huyo alomuoa alikuwa ni Muislamu baba yao.
Ndio.
Akamsilimisha yule mama
Ndio.
akawa Muislamu.
Ndio.
Baada alipokufa mumewe, yule mama akarudi kwenye Ukristo, akatoa wale watoto kawazaa kwenye Uislamu.
Ndio.
Je,
Sasa zile mali ni za watoto, yani na pesa atakafanyisha biashara zote ni za watoto, sio za ule mama, kwa sababu ule mama haruhusiwi kumrithi mume wake tena, imekuwa murtad. Hiyo mali ilikuwa ni ya watoto na mpaka bado ni ya watoto. Hata akifa na mali imetoka zile mali bado ni ya watoto, sababu zile ni za.
watoto.
Naam.
Jazakallah khair, barakallahu fik.
Wa iyyakum, barakallahu fikum.
Naam.
Naam Sheikh.
Naam Sheikh.
Kuna mtu anauliza anasema eti amesikia umesema hakuna mtu ambaye yuko na ruhusa ya kusema kumkufurisha mtu. Eti ikiwa mtu hata kama ni naswara, je, haturuhusi kumuita kafiri?
Hiyo tutaiona katika hukumu ya kikafiri. Mtu maana pako mtu ambaye ni wajibu kumkufurisha kwa sababu ilikuwa sasa kuzungumza kwa cha mada. Yuko mtu ambaye ni wajibu kumkufurisha. Mtu yoyote asiyokuwa Muislamu ni kafiri. Mtu yoyote asiyekuwa Muislamu ni kafiri. Umeona? Sijui Myahudi ni kafiri, Mkristo ni mkafiri, sijui Mpentekoste ni mkafiri, sijui Mhindu mkafiri, Mbuda kafiri, wote kafiri.
Naam.
Hiyo ni lazima Muislamu ukiwa uko na matatizo kusema kama ni sio makafiri, basi ujue utaiona katika nani kufuru, basi wewe hiyo imani yako haikutimia. Ni vitu ambavyo vinabatilisha imani ya Uislamu. Sasa mtu tunamkusudia hapa ambapo huwezi kumkufurisha ni mtu ambaye ni Muislamu ahlul qibla, mtu ambaye ni Muislamu ahlul qibla. Kumwambia wewe ni kafiri, Mtume ameshasema msilane, msitupiane laana, kwa sababu unapomlani ndugu yako ile laana inatoka kinywani, lazima impate mtu kati yenu. Basi inapotoka alafu huyu mtu laana sio yake, basi inakurudulia wewe, inakuwa ni bora zaidi, sio wazo usiosema maneno ya kulana laana kafiri sijui, usipime ikiwa ni Muislamu. Lakini ikiwa ni kafiri ni kafiri, lazima usika ni kafiri. Ila kitu ambacho huwezi kumwambia wewe kafiri njoo hapa, hiyo sio katika adabu njema, lakini yule ni nini? Ni kafiri. Wallahu a'lam wa a'lam.
Ikiwa kafiri amefariki, je, tuna haki ya kusema kuwa ataenda motoni?
Kafiri amekufa, yani mtu mkafiri amefariki anakwenda motoni, hiyo imefahamika. Sio wewe umesema, Mungu ndiye amesema, innal ladhina kafaru min ahli alkitabi wal mushrikina fi nari jahannama khalidina fiha. Hiyo ni hukumu ya Mungu, sio hukumu yako. Kafiri yoyote yule ni motoni. Mtu amekufa yoyote yule sio Muislamu, na wakati Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam sio Muislamu, ni kafiri na anakwenda motoni. Sio wewe, sio mtu wa hukumu, ni hukumu ya Mungu.
Naam. Kwa sababu kuna kauli inasema hatuwezi tukajua ya kwamba katubia kabla ya kufariki, kwa sababu tauba ni siri baina al-abdi wa rabbih.
Hiyo toba ni kwa Muislamu, hapa ni kwa Muislamu, sio kafiri. Kafiri amekufa kutoa shahada ni kafiri. Unaona bana?
Na ikiwa kama hatuwezi tukajua kama ametoa shahada wakati anataka kufariki.
Akiwa ameitoa shahada anataka kufa ni Muislamu, hakuitoa shahada kuisikia, hakuna mumeisikia, hakuna ushahidi ametoa shahada, ni kafiri Sheikh.
Naam.
So utaka inawezekana ambaye ametoa shahada kwa siri hatujui, ni kafiri.
Naam.
Ikiwa ni hatujui ni ya Mungu, tunahukumu yale Mungu amehukumu.
Naam.
Mungu kahukumu kwamba mtu ambaye sio Muislamu ni nini? Ni kafiri. Inna dina inda Allahi Islam, dini ya mbele ya Mwenyezi kukubalika ni Uislamu. Asiyekuwa Muislamu haikubaliki ushahidi. Waman yabtaghi ghaira al-islam dina falan yuqbal inda Allahi wa fil akhirati min al-khasirin. Unaona bwana, hiyo ni hukumu ya Mungu. Na ndio al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Ni Uislamu ndio hiyo. Sasa mtu amekufa nje ya mila sio Kiislamu ni kafiri shekhe.
Naam.
Sio hukumu yako, ni hukumu ya Mungu.
Naam. Barakallahu fikum.
Wabifikum baraka.
Naam. Niache line zote tena wazi.
Ya Allah.
Okay. Mwenye swali anaweza kauliza, ndugu Waislamu, nitaacha line zote wazi ili muweze kuuliza. Barakallahu.
Naam, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sheikh, kuna dada yetu anaitwa Zubeida binti Isa ana swali.
Naam. Nani?
Naam, Sheikh.
Aulize niweze kuona ni nani niweze kuweka line.
Ala
Wale
Mwenye swali lake anaweza akanambia namba yake ili nitizame ni nani niweze ku
Isa.
Subiri nifungue line yake.
Naam.
Haya, line yake iko wazi sasa, anza kauliza swali inshallah.
Sheikh Isa. Sheikh Isa.
Kuna swali kwa dada yetu ambaye anatoka maeneo ya Seattle huko Washington, ana swali. Sheikh Isa naona ameshaondoka, hayuko tena yeye.
Naam.
Nipo.
Karibu, karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu warahmatullahi wabarakatuh.
Nina swali, je, inafaa kwenye misiba ya makafiri kama wanakuja wanachangisha hela, inafaa Muislamu kuchangia?
Hiyo ni katika tabia njema za Uislamu kwa kusaidia. Unaweza unaosaidia kwa sababu wana matatizo, unaweza kuwasaidia kwa sababu naweza kukupa mfano. Umar radhiallahu anhu alilipa deni la mama mmoja Mnasara, alikuwa anadaiwa kulipa deni lake, akatoka katika Baitul Mali ya Uislamu akamlipia deni lake. Hiyo ni katika wema, inawezekana. Amekuwa na matatizo, unaweza kumsaidia. Ila lakini kitu ambacho hauwezi ukafanya ni pale anasema, mfano anachukua nani hii, anataka pesa za kwenda kumbatiza mtoto wake, na wewe ukatoa pesa kwenda kumbatiza, hapo sio umefanya makosa, umechangia.
Sawa.
Lakini ana matatizo, ndugu yangu, mimi sijali bwana, tunaona tuko na sherehe hapa, tumechukua na msiba, tunataka tupokee wageni, sina pesa, nisaidie ndugu yangu, namsaidia. Hiyo ni katika vitendo vyema, unapata thawabu. Allahu a'la wa a'lam.
Shukran.
Allah barakallahu fik.
Naam, Sheikh Isa amesharudi.
Naam.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaykum assalam wa rahmatullah.
كيف الحال يا شيخ؟
Alhamdulillah sheikhna.
الله يفتح عليك يا أخي. Nilikuwa na suala
Barakallahu fik, tafadhal.
nilikuwa na swala kidogo, ni swala dogo tu. Nilikuwa nauliza hukumu ya Unaona katika unaweza kwenda kusali alafu unasikia tangu nyumbani zamani mtu anasali tarawih, katika sala za tarawih mfano mtu anakuja anataka asali jamaa, amechelewa jamaa, mfano swala la Isha mfano, alafu unasali zile rakaa mbili za tarawih katika kukusudia Mungu akulipe katika hukumu ya sala ya faradhi ya Isha. Maana yake umeshachelewa sala ya Isha, lakini wako wanasali tarawih.
Ndio.
Mtu anasema acha niunganishe hapa, alafu katika kunuia Aisha ili nipate fadhila za jamaa ya Aisha, mimi nasali na kusudia la Aisha.
Naam. Jamaa.
Vipi hukumu yake katika hiyo swala Sheikh?
Naam.
Kwa sababu mimi sina ufumbuzi wote.
Inajuzu.
Allah aftah alayka.
Inajuzu.
Inajuzu?
Inajuzu. Naam. Allahu a'la.
Shukran. Jazakallahu khairan ya akhi.
Wa iyyakum Sheikh.
Ndugu Waislamu, mwenye swali lake anaweza kauliza.
Hello. Hello.
Wazi, mwenye anaweza kauliza.
Hello.
Naam, hello.
Assalamu alaikum.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ya, mimi nimepata namba zenu, nilikuwa napenda ni join katika group ya Waislamu, inawezekana?
Na nafikiri Sheikh Omar hilo swala lako hilo.
Eh?
Ndio. Naam, ni inawezekana, bila shaka inawezekana. Ikiwa kama
Nilikuwa nijiunge nanyi yani.
mimi ni
Nilikuwa nijiunge nanyi yani, nilikuwa napata mawaidha yenu kama kawaida.
karibu tena, tunashukuru sana, karibu kujiunga kwenye kipindi hichi.
Ya.
Bila shaka inshallah, ikiwa nitapata namba zako naweza nikakuweka kwenye list ya watu ambao huwa wanakumbushwa wakati mawaidha yanaanza au shekhe anaanza kutoa mawaidha.
Ya.
Mimi namba yangu kama naomba nipe namba
Nikupatie namba zangu.
Ndio, mwambie.
zako.
Andika basi nikupe.
Naomba subiri kidogo tu niweke sawa sawa. Haya sawa, niko tayari sasa.
Inshallah.
Niko tayari.
385.
Sema tena.
Hala.
Halo, sema.
385. 385.
85
3.
385.
Yeah.
385
Andika 3 3 385. Kisha 44
44
5
Yani 9445.
5
4 4 5 26.
4 4 5
Yes. 26.
26 26
Yeah. 33.
33. Mashaallah.
Yes.
Naam, jina lako?
Yeah. Naitwa Ali, Didier Ali.
Didier Ali.
Yes, Didier Ali.
Okay, Didier Ali, mashaallah. Okay, inshallah tutaweka kwenye list inshallah.
Okay, sawa, shukrani.
Kwa hiyo kila Jumapili na Jumamosi utakuwa unapokea simu inakuita ile wakati shekhe tunaanza kipindi cha mawaidha, simu itakuwa inakuita, ukiitika unakuwa tayari umejiunga kwenye
Ndio. Ndio. Okay.
mawaidha, kusikiliza mawaidha inshallah.
Yeah, inaanza saa ngapi?
Saa 4 asubuhi. Uko maeneo gani?
Mimi niko Utah, Mary.
Utah. Inaanza saa 4 asubuhi kwa majira ya huku East Coast ya upande wa New York. Huko kwenu labda sijui tunazidiana masaa mangapi?
Yeah.
Labda itakuwa ni asubuhi mapema kidogo, labda saa 1 au saa 2 asubuhi.
Okay. Okay.
Kwani hivi sasa ni saa ngapi huko kwenu?
Sawa. Mtwanti zangu saa. Hivi saa 9 dakika 10.
Wakati tunazidiana saa 2 yani tunazidiana saa 2. Kwa hiyo itakuwa ni saa 2 asubuhi kwa majira hapo kwenu, Jumamosi na Jumapili inshallah.
Okay, sawa sawa. Okay, shukran. Inshallah.
Afwan.
All right.
Karibu sana Sheikh DJ Idisha. Karibu sana.
Naona ameondoka.
Inshallah kuna masala mawili, mfanya masala mawili inshallah.
Naam.
Yeah, wait for me.
Ya Sheikh Omar.
Salamu.
Alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu warahmatullahi wabarakatuh.
Mimi na swali Sheikh.
Naam mama, tafadhali, tafadhali. Karibu tena.
Halo.
Naam, karibu tena mama.
Sijui kama unanisikia.
Nakusikia vizuri mama.
Ndio, ni nauliza kutoka masuala haya ya kubatizwa.
Ndio.
Kwa mfano kama vile mimi ninapika chakula, chakula ni cha kuuza, alafu na uhakika huyo mtu anakwenda kubatiza mwanae, lakini anakuja kununua chakula kwangu, alafu akanidai nimuongeze.
Ndio. Ndio.
Mimi ni mteja wako siku zote, ninaomba uniongeze japokuwa sambusa mbili. Je, na hiyo nyongeza ukiongeza utakuwa umefanya kosa?
Hapana, kwa sababu wewe umefanya kwa biashara. Nia yako ni biashara na hiyo ni mteja. Wewe hauna mambo yale ya nia yako sio ya ubatizaji, wewe ni biashara. Lakini ikiwa mfano wewe unakaa chini unasema sasa nimpikie chakula cha ubatizaji, hiyo kufanya hivyo, hiyo unakuwa umechangia.
Ndio.
Lakini kama umepika, mimi nalikuwa hapa kwenye restaurant, bana, mimi mfanye ubatizaji, watu wangu wanakuja kula kwako, ninauza ni chakula, ni biashara. Katika nani, katika dini hapa na kuruhusu unauza, hiyo ni biashara.
Ndio.
Yanavyofanya yeye wewe haujui. Ni kama vile umeniuzia maji.
Ndio.
Mfano kama unauza maji, sio? Na mimi naenda mfano naenda kutengeneza pombe la medali.
Ndio.
Nakuja kununua maji kwako, naenda kutengeneza pombe. Wewe unauzisha ni maji, mimi nitakayofanya na maji ni kwangu mimi.
Ndio.
Sijui kama umeelewa. Wewe unakuwa ukuchangia, Allahu a'la wa a'lam. Saumu kabisa.
Mimi kwa nimeuliza kutokana na hiyo nyongeza.
Na hiyo nyongeza au kumuongeza, ukiwa utamuongeza kwa sababu unaenda kufanya ubatizaji sawa. Lakini umeongeza kwa sababu ni mteja na kesho arudie, hiyo haijawa na
Okay.
Namuongeza kwa sababu ni mteja.
matatizo. Kwa sababu ni mteja kuna tatizo.
Shukrani.
Shukrani lillah.
Kama kuna mwingine ana swali anaweza kauliza.
Na tuna vegetarian wa kuuliza swali kuhusu vegetarian man.
Na mimi na swali.
Yana kwa karibu ma, karibu tena.
Nani ana swali?
Asante. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Waalaikum salaam.
Ndio Sheikh, na mimi na swali.
Karibu tena.
Karibu.
Ndio. Kama kwa mfano kama Muislamu ameenda sehemu ya ugenini, kama yani kama kwa sisi ambao tunaishi hapa Marekani, mtu unatoka kwa sisi yako unaenda sehemu nyingine, sasa unakutana hiyo sehemu watu ambao wanasaidia, unakutana wengi wao unakutana ni Wakristo. Sasa wanakwambia kama unakutana labda mtu kuna vitu fulani unakuwa unahitaji hauna. Sasa yani ukijaribu kuona wale watu ambao kwenye maofisi wenye wanasaidia wanakwambia sijui uende kwenye sehemu fulani hivi, uende pale utapata msaada. Sasa ukishaenda huko unakutana wale watu ambao wanatoa msaada ni Wakristo.
Ndio.
Mashallah.
Ndio.
Je, inaruhusiwa wewe Muislamu kwenda pale kuomba msaada au?
Ndio. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasul. Muislamu kuomba msaada kutoka kwa mtu yeyote yule haijawa na matatizo. Lakini tatizo linakuja pale ambapo Muislamu atauza imani yake kwa msaada huo, ndio inakuja tatizo. Ushahidi, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakati wanaenda Madina, walimchukua mtu ambaye sio Muislamu kuonyesha njia. Akaonyesha njia akapeleka Madina, walimwajiri akalipa. Ingelikuwa istahili hawangemuomba. Umeona bana? Yani Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kila mmoja anakumbuka wakati ameenda Taifa akatoa nani da'wa, watu wakamtupia mawe. Alikuwa pako mtu mwingine ambaye ni Nasara, alimpelekea chakula na alikula. Umeona bana? Sasa hii Muislamu kuchukua msaada kwa mtu yoyote yule kusaidiwa haijawa na tatizo. Wanakwambia msaada uko kanisani, wanakuwa na kuchukua kanisani. Lakini pale watakwambia tu bana, kupata msaada huu kwanza lazima wanakupita kurumenyesu, yani ule msalaba sio kwa alama hii. Na hapo sasa unaambia basi ana msaada wenu mnashukuriwa sana. Au anakuambia lazima uwe Mkristo, ambaye samahani sana, nashukuru sana. Lakini kusaidia na ni kama vile hata mtu kusema Muislamu amekuja msikitini, wanakujaga, anamsaidia, anaondoka.
Hiyo dada yangu sifanyi kuwa ni Mwenyezi Mungu kafanya wepesi. Muislamu katuachia mtu kuchukua msaada kwa mtu yoyote ni inaruhusiwa na haina tatizo. Wallahu a'la wa a'lam. Dada yangu
Sawa, shukrani Sheikh, kwa maana hiyo ndio ilikuwa tulikuwa bado watu tunahofia na tulikuwa tunajaribu tunasema labda inaweza kuwa ni makosa tu ya Kiislamu kwenda pale kuomba msaada.
haijawa na makosa yote dadangu. Ni kama vile hata mfano kuna watu wengine wakuja huku kanisa imewaleta, kanisa imekuleta, sasa utafika kuone ni kanisa, mimi narudi nyuma. Wewe unakaa tu unafika, hamna tatizo. Lakini wewe ikivyokuwa kubadilisha dini yako kwa msaada huu, hapo ndio inakuja tatizo.
Sawa Sheikh, shukrani.
Allahu a'la wa a'lam.
Naam, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, Sheikh Karorero, ningependa kuzungumzia kuhusu hilo kidogo.
Sawa.
Kuna shekhe fulani ambaye kwamba singependa kumtaja jina kwa sababu ya kidogo jina lake sio jina ambalo wengi wangependa kulisikia.
Sawa. Sawa.
Unaona, ni kwamba alizungumza kutokana na hicho kisa ambacho kwamba amezungumzia kutokana na Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati wa hijra pamoja na Abu Bakar radhiallahu anhu waliomba msaada kwa ule msahau jina lake ule sio Muislamu, kwamba atumia zile mbuzi au ile minyama kutoa nini ile trace za zao, yani nyao zao kwenye Sahara.
Ndio. Ndio. Ndio.
Lakini shekhe ule mimi sijahakikisha maneno aliyozungumza, lakini anasema kwamba alivyokuwa tafsiri ya hicho kisa akasema kwamba kuna mafunzo hapa.
Ndio. Mhm.
Anasema kwamba wanachuoni
Mhm. Mhm.
wengi au mudhama wanachuoni wanasema kwamba mtu Muislamu anapotaka msaada kutoka kwa mtu asiyokuwa Muislamu kuna shuruti mbili au tatu ambazo kwamba lazima zifuatwe.
Ndio. Mhm.
Moja, kwanza Muislamu awe ndio maana yake ni kama vile mtawala, unaona, na
Mhm. Namba moja. Mhm. Yaani ngoja kwanza. Yaani kusema kuomba msaada ya kwanza Muislamu awe mtawala.
awe mtawala.
Aha, namba mbili.
Kisha namba mbili anasema kwamba yule msaada ule ambao unachukuliwa kutoka huyo sio Muislamu usiwi ndio sababu, maanake usiwi sababu ya kupotosha nini mwenendo maanake kupotosha dini ya Kiislamu, unaona.
Mhm. Mhm.
Hiyo ni sharti ya pili.
Mhm.
Sharti ya tatu sikumbuki vizuri, unaona, naweza karejea ile audio ambayo nilikuwa nasikia, nilikuwa tuna ya tatu na ya nne sikumbuki vizuri, lakini hizo sharti ambazo nakumbuka hizo mbili.
Mhm. Na nne.
Moja, kwanza lazima Muislamu awe maana awe kabla ndio maana yake ana ule upeo au upeo zaidi ya ule sio kwa Muislamu, unaona.
Mhm. Ndio. Naam.
Ama neno na nukuu tu kwa shekhe, lakini sina uthibitisho nao, sijawahi kuyasoma kwa sehemu kitabu chochote, lakini nimewahi kumsikia shekhe anazungumza katika hali ya kumfuatilia kwenye mawaidha yake tofauti.
Mhm. Mhm. Ndio.
Sijui kama hapo unaweza kuwa unabainisha lolote kana hilo jambo yani.
Ya na takupa na hii yani ya aya tu, alafu mwenyewe utaiona. Mwenyezi Mungu anasema katika sura Al-Baqara, inma harrama alaykum al-maytata wad-dama wa lahma al-khinzir wama uhilla li ghayri Allahi bih faman ittara ghayra baghin wala 'adin fala ithma alayhi. Mwenyezi Mungu anasema kwamba hakika amekuharamishia nini? Kuharamisha maiti au mzoga, wadama na damu, wa lahma al-khinzir na nyama ya nguruwe, na kitu chochote kimechinjwa kinyume na nani? Na Mwenyezi Mungu. Faman ittara, mtu sasa atakayefosiwa sasa, hii kufosi inakuwa kwa nguvu, kufosiwa na dhiki, kufosiwa na kila kitu ambacho kinaweza kufosi, ikawa kwamba yani hapa lazima, umeona, ghaira baghi, hakukusudia kwamba nataka kumwasi Mwenyezi Mungu, wala adin, au hakukusudia kwamba yani kujinufaisha kwa hivi vitu kwa yani kunufaika na kuvuka mipaka ya Mungu, fala ithma alayhi, hana makosa. Sasa mfano mimi nina vile nimeshindwa kulipa, kesho utanikatia umeme, na hapa nani kupata mtu msema kulipa, na hapo kuchachi wanasema bana watanisaidia, na kweli na wapo wananilipia, kwa sababu hapo umesukumwa na dhiki, umeona.
Sasa hiyo ukitizama kama ulivyozungumzia, labda kwa imeweka katika nafasi nyingine, mfano kama kumshirikisha mtu katika jihadi. Umeona bana, kwa kumshirikisha katika jihadi, hizi sheria na sheria ndio zinatumika, kwamba mfano kama nilikuwa kwenye jihadi, kafiri mfano imekuja nani kuomba msaada kwa kafiri, kuomba msaada kwa kafiri katika jihadi moja, lazima uko mtawala, kwa sababu una control ule msaada unakwenda namna gani. Hiyo ni kwenye jihadi nakubalika, ndio hivyo wanachuoni walikubalia. Namba mbili, sio iwe ya kupotosha au huo msaada unakuja kuleta tafaruku au kuleta fitna katika Waislamu. Na namba tatu, lazima upite katika mjamii, katika chini ya sitara yako. Umeona bana, yaani Waislamu mbona nini, wewe ndio unakuwa huko katika hiyo, katika mambo ya jihadi sawa. Lakini ikiwa ulikuwa kwenye nani maisha ya kawaida, sasa necessity, ile necessity imekuforce. Ikiwa Mwenyezi Mungu amekwambia hata ukula kitu kimechinjwa kwa Mwenyezi Mungu, au na pia tena umeadhibiwa ukazidisha, Mwenyezi Mungu anakuambia unaweza kusema neno la kufuru na usiseme kalbuka mutmainnu bil iman. Sasa hapo imepokuja ni wapi kuchukua msaada, kuchukua kiasi? Hapo hakuna, hakina ni kima. Sasa katika kiasi, anaweka katika kiasi, yani mtu kusaidiwa na mtu yoyote yule, mtu yoyote yule ni kawaida. Wewe kwenda Maka, mfano kwenda hapa, kwenda Maka unahitajia nini? Unahitajia nini? Watu kupeleka ni mtu gani? Sio Muislamu, sio hivyo? Ndege ni sio Muislamu kupeleka. Utakuta sasa kwa ndio nafasi nyingi haiwezekani. Mtafute sijui mwenye ndege au Muislamu, sijui mwenye kupeleka au Muislamu, haitawezekana Sheikh. Umeona? Sasa yani katika hivi ni maisha ya kawaida, hayana uhusiano na jihad. Umeona Sheikh wangu? Muislamu wewe uko hapa, mimi niko hapa. Umeona? Sasa hukumu, yani mfano kama nani gouvernement inakusaidia, utasema utakataa msaada ni wa kutoka mkafiri. Hapana, haiwezekani Sheikh. Hii ni katika maneno ya maisha ya kawaida, pako yani vitu ambavyo vinakuwa vina necessity, lakini Muislamu hawezi kwenda kuomba omba misaada kwa watu kwa Uislamu, isipokuwa msaada umelazimika. Hata kwa Muislamu mwenzako Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katuhusisha sisi tunaomba omba, umeona bana, akatwambia mkono uliokuwa juu ni bora kuliko ule mkono uliokuwa chini. Akatwambia tuwe na subira, vyote yani kuwa na subira, lakini imefika sasa inalazimika kupata msaada fasi yoyote ile, sio matatizo. Wallahu a'la wa a'lam.
Naam, shukran. Nafikiri bila shaka liko wazi swali. Nilikuwa tunataka tu kuweka sala, nilikuwa nimesikia Sheikh amezungumzia.
Wallahi jazakallahu khair, Mwenyezi Mungu akuzidishie khair Sheikh wangu.
Shekhe,
Naam.
Assalamu alaikum.
Wa alaykum salam wa rahmatullah.
Na kuna mtu amekuwa na swali ameniambia hivi, eti amekusikia unasema eti Mwenyezi Mungu akasema ametuhalalishia chakula cha Ahlul Kitab.
Naam. Ndio.
Ndio alikuwa anauliza, je, au Ahlul Kitab zama zetu hizi wapo na tutawajua aje ili tuweze kula nyama ambazo wamechinja?
Inshallah unaweza kuwa na uko na Qur'ani hapo.
Ndiyo.
Mwambie afungue Qur'ani sura Maida kwanza.
Aya 5.
Sura An-Nisa. Mwambie afungue sura An-Nisa.
Okay, so al-yawma uhilla lakum at-tayyibat wa ta'amu alladhina utul kitaba hillun lakum.
Kabla ya hapo, kwa sababu swali yako sio huko. Swali lako umesema utawajua likano ahli kitabu na kinana.
Naam.
Ndio swali hilo.
Okay. Naam.
Ndio swali hilo.
Ndio.
Fungua nani Ayatul Maida 171.
Jana 70.
171.
Subiri kidogo. Okay.
Umeshafungua?
Ndio.
Basi unaweza kumsomea aweze kusikia.
Ya ahla al-kitab la taghlu fi dinikum wa la taqulu ala Allahi illa al-haq.
Aha. Aya unaiona?
Naam, inaanza na ya ahla al-kitab la taghlu fi dinikum wa la taqulu ala Allahi illa al-haq. Innama al-masihu Isa ibn Maryam rasulullah wa kalimatuhu alqaha ila Maryam wa ruhun minhu fa'aminu billahi wa rusulihi wa la taqulu thalatha. Intahu khayran lakum innama Allahu ilahu wahid subhanahu an yakuna lahu
Intahu. An yakuna lahu walad.
walad.
Aha.
Naam.
Lahu.
Lahuma fi samawati
Lahu ma fi samawati wa ma fi al-ard wa kafa billahi wakila.
wakafa billahi. Sasa umesikia hiyo aya imeacha imani yote wa Kristo humo, mtoto, utatu.
Ndiyo, ndiyo.
Sasa Mungu amewaitaje mwanzo hapo?
Enyi watu wa kitabu.
Basi mimi nawaita vile Mungu amewaita.
Ndiyo, ndiyo.
Mungu amewaita ni watu wa kitabu, au wenye wanasema sijui Nabii Isa wanampazisha, Mungu anasema ni mtume. Wanasema Mungu ni watatu, Mungu anasema msiseme watatu. Wanasema Nabii Isa ni mtoto wa Mungu, anasema sio mtoto wa Mungu, Mungu hana mtoto. Lakini kawaita watu wa kitabu.
Wa kitabu.
Sasa wanaposema wanawaita watu wa kitabu vipi?
Naam.
Hawawaiti watu wa kitabu sharia, wanawaita ni watu wa kitabu hukmia. Unasikia bana?
Naam.
Kwa sababu sisi hatutumii zile sheria za kitabu kile, lakini ni watu wa kitabu kwa sababu Mwenyezi Mungu aliwapa kitabu kabla yetu, na Mwenyezi Mungu akatuambia ni watu wa kitabu, na sisi tunasema ni watu wa kitabu.
Naam.
Lakini sio kwamba ni watu wa kitabu kitabu cha kufatwa, ni watu wa kitabu walipata kitabu cha kabla yetu. Sasa mimi ninakwambia niwaite vipi, tutawajua vipi? Bana, Mungu amewasema hapa. Sasa na mimi nawasema kama vile Mungu alivyowaita ndivyo anawaita.
Naam.
Umeelewana Sheikh?
Ndiyo Sheikh.
Barakallahu fik. Kuna lingine swala?
Je, hao wanasara wa zama hizi ni watu wa kitabu ama vipi?
Ndio nakwambia manaswara hivi wana tofauti gani na wale wanasema utatu? Wana tofauti na wale wanasema Mungu ana mtoto.
Naam.
Si ndio wale wale?
Ndiyo, ndiyo.
Si ndio aina wanasema hivyo na waita ni ahlu kitabu hao?
Hapana.
Naam,
Si ndio umesema hivyo au unasema hapana? Hebu rudi moja tena. Rudi moja tena.
Sheikh Karorero, nafikiri ingekuwa ni vizuri ukatafsiri aya ili watu wabainikiwe, kwa sababu maswali yote ambayo yamekuja baadaye yako ndani ya hiyo aya, ingetafsiriwa vizuri, nafikiri ungefahamu.
Tarudi hata nisome vizuri sasa. Inshallah. Mwenyezi Mungu anasema qul, anasema sema ya ahla alkitab.
Naam, fadhali.
Anawaambia ya Mwenyezi Mungu anaita kwanza ahla alkitab, ya ahla alkitab, enyi watu wa kitabu. Anawaita watu wa kitabu. Sasa ni wakina nani hao watu wa kitabu? Anasema la taghlu fi dinikum, sio mfanye nini? Sio msije mkafanya nini mkakithirisha umeona katika dini yenu, sio mzue katika dini yenu. Wala taqulu ala Allahi illa alhaq, na msiseme kunako Mwenyezi Mungu isipokuwa ile haki. Anazungumzia watu wa nani? Wa kitabu. Kwa sababu Mwenyezi Mungu anaita watu wa kitabu. Kwa nini anawaambia hivi? Innama almasihu Isa ibn Maryam rasulullah, hakika Isa ni mtume wa nani? Wa Mwenyezi Mungu. Wa kalimatuhu, na neno la Mwenyezi Mungu, alqaha ila Maryam, ile kun fayakun alipa nani? Maryam. Wa ruhun minhu, kisha Mwenyezi Mungu akapulizia nani? Roho. Kwa nani? Kwa Maryam. Sasa wewe ukija kusema kwamba ni mtume, anaambia kwanza daraja yake Nabii Isa ni mtume, hana daraja nyingine. Akasema tena faaminu billahi wa rusuli, au faaminu billahi wa rusuli, muaminini Mwenyezi Mungu na mitume wake. Maana muaminini Mwenyezi Mungu na mitume wote mpaka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wala taqulu thalatha, msiseme utatu. Maana Bwana Baba Bwana sijui wenye tanguza shangazi na mjomba, Mwenyezi Mungu anasema usiseme hivyo. Na hapo ndio tuko nao hapa, sijui kama labda sijui kama wako na aina nyingine, lakini ndio tunao hapa. Intahu khairan lakum, simamisheni itakuwa ni bora kwenu. Innama Allahu ilahun wahid, hakika Allah ni Mola mmoja. Subhana, Mwenyezi Mungu katukuka, an yakuna lahu walad, kuwa na mtoto. Maana wewe anasema Yesu ni mtoto wa Mungu, na Mwenyezi Mungu anawaambia watu wa kitabu msiseme hivyo. Unaona bana, lahu ma fi samawati wa ma fil ard, vyenye viko ndani ya mbingu na ardhi zote ni vyake. Wakafa billahi wakila, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yani anatosheleza kuwa ni mwakilishi wa kila kitu. Sasa hii aya Mwenyezi Mungu akasema ya ahlal kitab, enyi watu wa kitabu, na kataja sifa zao zote hizi hapa, ambao ndio hao watu wa kitabu. Sasa mimi kwa elimu yangu sijui nitawahitaji, mimi nitawaita vile Mungu amewaita. Ukiwa uko na elimu vile Mungu alivyowaita, wallahi naomba unisaidie.
Naam.
Mimi ninavyoona wao Wakristo wote, Unitarian, Kutikutarian, Protestant, whatever, au Jehovah, wote wa imani yao imo katika hii aya, kawaita ni watu wa kitabu. Lakini tatizo lingine, watu wengine tukisikia watu wa kitabu Tunasikia kwamba ni dini ya haki, sio maana yake hivyo. Ndio nakwambia ni dini ahlul kitabu hukumia, sio sharia. Hiyo sheria yetu ile, lakini hukumu ya kitabu. Na ndio maana unasema amantu billahi wa kutubihi, hausemi wa kitabihi, unasema wa kutubihi. Na vitabu ni vingapi? Tunajua ni Qur'ani, tunafuata Qur'ani, lakini iko wapi Taurati? Unaona iko na sio Mayahudi, iko na nani? Na Injili, iko na sio wa Kristo hao, tuko na nani? Na Zaburi, tuko na sio Wayahudi. Tunajua ahlul kitabu hao. Kwa sababu ukisema ahlul kitabu, kwa sababu kitabu kiliteremka kutoka kwa Mungu na kwao. Sasa na Mwenyezi Mungu hapa katupa dua nani? Swali limekuja liko nasema mtawajua aje? Utawajua. Tazama hii aya, Mwenyezi Mungu anasema ni hao wanasema nini kuhusu Nabii Isa, ni Wakristo hao. Wanasema wenyewe kwa ni Wakristo, lakini wana dosari zao, Mwenyezi Mungu anajiwaambia wazisimamishe, lakini watu wa kitabu. No, kwa elimu yangu mimi nilisoma. Umeona? Na kwa elimu yangu nani ya usuli fiqh nilisoma. Na hiyo tafsiri Sheikh wangu ahlul kitabi ni manasara na Wayahudi. Sasa wa wapi? Mwenyezi Mungu akusema ndio kamchague wa wapi? Yutaticherie kutatiere, Mwenyezi Mungu akusema ni wote ni watu wa nini? Wa kitabu. Sasa ikija sharia ni watu gani? Ikiwa sharia, Mwenyezi Mungu anasema innal ladhina kafaru min ahli alkitabi wal mushrikina fi nari jahannam. Sasa ikiwa sharia, kwa sababu wanaitwa ni makafiri, kwa sababu walimkufuru nani? Mwenyezi Mungu, walimkufuru Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na ukikataa mtume mmoja umekataa wote. Ushahidi sura An-Nisa, innal ladhina kafaru, hakika wale makafiri, yuriduna an yufarriqu baina Allahi wa rusuli, wanataka kufarikisha baina ya nani, ya mtume na nani, baina ya Mwenyezi Mungu na mitume. Yaquluna nu'minu bi ba'd wa nakfuru bi ba'd, wanasema tunakubali baadhi tunakataa baadhi. Umeelewa bana? Sasa hapa ndio penye walikufuru, lakini kwa kitabu baadhi haijabadili, bado ni wale wale ahlul kitab. Wallahu a'la wa a'lam.
Naam. Na swali lake lilikuwa alikuwa anataka kujua, je, wakichinja nyama hawa tunaweza tukala?
Kwanza wewe kwanza umeelewa watu wa kitabu na wapi?
Ndiyo Sheikh.
Umeelewa watu wa kitabu?
Ndiyo, mimi nimeelewa. Ni kwa faida yake yeye mwenye ameuliza, kwa sababu anaweza kuwa amechanganyika.
Namuuliza kwanza, ameelewa watu wa kitabu na watu? Ameelewa watu wa kitabu na watu? Unaweza kumuulizia inshallah, kwa sababu kuuliza ni wewe. Muulize kama ameelewa watu wa kitabu ni wapi.
Sawa.
Naam?
Naona yuko anatembeza gari
Yeah. Ndio mama mwambia kwa kueleze kama ameshafahamu watu wa kitabu.
na
Inshallah.
naona ajibu Sheikh. Atasikiliza kwenye rekodi.
Ajibu. Basi wewe utafahamisha. Sasa swali lake lingine ni kuhusu nyama, si?
Ndiyo. Ndiyo, na watu wengi huwa wanautata kuhusiana na swali hilo.
Waulizana kuhusu swali la nyama.
Kula nyama ya watu kwa Waislamu yani.
Inshallah. Unaweza kufungua na ni sura tu Maida aya 5.
Aya ngapi?
Aya 5.
Ndiyo, niko eko.
Aya unaweza kusoma hiyo aya au ni acha nisome. Al-yawma uhilla lakum at-tayyibat.
Naam.
Kwa leo mmehalalishiwa tayyibatu, vitu vizuri. Maana yake hapa anakusudia ni nyama, sio maharage. Wa ta'amu alladhina utul kitaba hillun lakum. Wa ta'amu alladhina utul kitaba hillun lakum. Wa ta'amu alladhina utul kitaba hillun lakum. Na nyama za wale watu waliopewa kitabu ni halali kwenu. Kabla ya kuendelea, Bi Aisha radhiallahu anha alimuuliza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hawa watu wa kitabu wanaleta nyama tuzifanye nini? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia Aisha, sami laha wa kul, sami laha wa kul, taja Mwenyezi Mungu akul. Akauliza sasa, hawa watu wa majusi wengine hawa wao ndio mnaitwa mank, au wakina Buddha wakina Hamamama wanaleta nani? Akasema usile nyama zao, kula mboga mboga zao. Sio umeeleweka hapo?
Hapo umeelewa? Lakini hapo Sheikh, wa ta'amu alladhina utul kitaba hilul lakum, na hadithi inakuja kutafsiria kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kaulizwa na mke wa Aisha mama yetu radhiallahu anha, ya Rasulullah, watu mananio manasara watu wa kitabu wanaleta nyama bwana, tufanye nini?
Naam Sheikh.
Kama ya Aisha, samillaha wa kul, mtaje Mwenyezi Mungu na ule. Akasema sasa nao makisisila nao ndio vipi? Wale nao usile nyama zao, lakini kuna mboga mboga zao. Umeelewa hapo? Sasa walmuhsanatu minalmu'minati, na wanawake waaminifu, yani halali kwetu kuoa, min alladhina utul kitaba, katika wale watu na wenyewe kwa kitabu na wenyewe ni nini, tunaruhusiwa kuwaoa. Sasa hii aya ina vitu viwili. Unapoulizwa tunaweza kumwoa ahlul kitabu, mwanaume kumwoa ahlul kitabu, ndiyo. Je, mwanamke Muislamu anaweza kuoa ahlul kitabu? Hapana. Ushahidi iko wapi? Mwenyezi Mungu katika kasema kule katika nani sura amesahau, alisema la hunna hillun lahum wala hunna yahillunna lahunna lahum, la hunna hillun lahum wala hum yahilluna lahunna. Sio wanaume wa kafiri, sio halali kwa wanawake wa Kiislamu wala wanawake wa Kiislamu sio halali kwa wanaume wa kikafiri. Unaona, maana hapa ni only watu gani? Wanamume. Sasa kabla sijaendelea, nafikiri nimejibu swali lako, lakini ikiwa unaona kuna nafasi ambayo unaweza kuzungumzia au uweze correct, alhamdulillah, barakallahu fikum.
Naam, jazakallahu khairan Sheikh.
Alhamdulillah, barakallahu fikum. Inshallah nafikiri tunamalizia hapa. Tumomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe na wenye kusikia maneno na tunafuata aliyekuwa mazuri, na tujalie tuwe ni ambao wanauona ukweli ukweli wanaufuata, na wanaona uongo kuwa ni uongo, upotofu ni upotovu, kisha wanajitenga nao.
Naam.
Na tunamwomba Mwenyezi Mungu kwa usiku wa leo, mwezi mtukufu, sana siku tukufu, Mwenyezi Mungu aweze kuteremsha amani kwa Waislamu waliokuwa Burundi, aweze kuwakinga na misukosuko kutoka kwa makafiri. Na tunaomba Mwenyezi Mungu aweze kuwastiri kwa njia yote ile, na insha Allah Mwenyezi Mungu ni mwenye kusikia dua zote. Na tunaomba Mwenyezi Mungu asipokee saumu zetu, tunaomba Mwenyezi Mungu apokee ibada zetu, na tuongoze sisi na watoto wetu, atufishe hali ya kwetu kwa Waislamu. Walhamdulillahi rabbil alamin. Subhanaka Allahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Naam Sheikh.
Naam Sheikh.
Inshallah. Gargari.
Inshallah. Assalamu alaykum.
Naam kaka, vipi?
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Inshallah basi nafikiri tayari Sheikh.
Naam, naam.
Barakallahu fik.
Jazakumullah.